Kila uchao idadi ya watu wanaotoka nyumbani kwao inazidi kuongezeka jijini na kwenye miji kadhaa nchini ambayo imeripoti maambukizi ya corona. Wakenya wengi wakionekana hamnazo na ugonjwa wa COVID-19.
Serikali hakuna namna ingine venye inatusaidia. Hiyo inatuambia tu tukae kwa nyumba, lakini watupatie mpangilio yenye tunaweza fanya. Sasa mtu huwezi kuwa kwa nyumba na una pesa.
Kinyume na ilivyokuwa hali wakati ugonjwa huu ulipotangazwa, wengi wana mtazamo tofauti sasa kuhusu corona.
Ni hofu, kuna ugonjwa wa corona, lakini bado vile vile, yani tuna ule msukumo wa kutoka nje kutafuta.
Kutoka kwa msongamano wa magari hadi ya watu, taswira ni hii katika mitaa tofauti. Maagizo ya serikali ya kusalia nyumbani, kuvaa maski na kukaa takriban umbali wa mita 1 na watu yamesalia kutupiliwa mbali. Kukaa nyumbani imesalia kuwa tu hilo.
Watu inakaa wamekaa kwa manyumba wamesota, sasa inabidi watokee, at least mtu aone kama atapata ya unga. Hata ukikaa kwa nyumba ujisaidii.
I would like to ask the government to put in place measures to reduce the numbers that are coming to Eastleigh.
Kwa maneno yao Wakenya wengi ni kuwa heri kuogopa njaa kuliko corona. Agizo sasa ambalo limesalia kutekelezwa ni ya kafyu tu, kama ilivyokuwa taswira hii muda mchache kabla ya saa 1 ilivyokuwa. Serikali sasa inatishia kuchukua hatua kali zaidi katika muda wa siku chache zijazo.
Umeona siku hizi traffic jam imekuwa zaidi, imekuwa mingi, ni kusema watu wamerudi maofisi kama kawaida.
Huku ikiwa wazi kwamba Wakenya wengi wanaendelea na pilikapilika zao za kawaida, hofu ya Wizara ya Afya ni kusambaa kwa maambukizi zaidi, hasa wakati ambapo Wakenya wengi wanaendelea kupuuza maagizo kama vile ya kukaa ndani. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.